Video za marejeo zinaonyesha kabisa Ngoma alinufaika kwa kuwa mbele ya tukio, aliuzidi mstari wa mabeki, alilizidi tukio la pasi ya mpira kwa maana kabla haijapigwa ile connection header, yeye tayari alikuwa amefanya movement ambayo ilimpa faida zaidi ya kwenda kunufaika na mpira ambao aliutumia kuadhibu timu ya Azam. So to me nafikiria baada ya kufanya marejeo it's clear offside, na inawezekana ni hizo shida tofauti tofauti ambazo zinatokana na either kushindwa kutafsiri sheria on time.
Ndio.
Sio kwa sababu siwezi kuamini kwamba refa anashindwa kutafsiri sheria, lakini kushindwa kutafsiri sheria on time au kushindwa kufika, yani kwenda na kasi ya mchezo, kwamba kibendera au refa wa ndani, unaposhindwa kwenda na kasi ya mchezo, tegemea kufanya maamuzi ambayo yatatengeneza mijadala kama hii ambayo.
Wakati sahihi.